Ndio anaweza akalikataa hilo, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaonekana, vitu vilivyofanyika kwenye uongozi wake akiwa yeye ndio mtendaji mkuu wa shirikisho, wote tumeona. Lakini sasa kama ni uamuzi wake, ni mkataba kuisha, kama ni kujiuzuru, sijui kwa nini ameamua hivyo. Mimi naamini yeye na mabosi zake watakuwa wamezungumza, sababu imekuwa too quiet. Hata mimi kwa sababu nimesafiri safiri sana hapa, sikupata nafasi ya kukutana naye, kwa sababu nitakutana naye na kuzungumza. He is my friend. Yaani siwezi kuficha sehemu yoyote wala sina uoga kwa mtu yoyote yule kusema he is my friend. Toka tukiwa shule. Yeye anatokea Tabora, mimi natokea Shinyanga, tunakutana tunaunda timu ya UMISETA ya Magharibi. Kwa hiyo ni ndugu yangu mimi. Kwa hiyo nitamtafuta nijue ni kwa nini, kwa sababu hata mimi vitu vingine nimevisikia juu kwa sababu ya hizo safari imekuwa ni mfululizo, lakini sasa hivi nimerudi, nafikiri nitakuwepo nyumbani, nitamtafuta, nitazungumza naye. Lakini niseme one of the people wameweka changes kwenye mpira wa Tanzania, challenge kwa kufanya mambo yabadilike, na leo unaona hata Simba na Yanga zinakwenda huku, Kidao atakumbuka kwa hilo. Kwa hiyo kama ameondoka, lakini mimi I wish aendelee kuwa kwenye industry ya mpira, kwa sababu ukizungumzia mtu bora, mimi kwa nasema he's a big brain for football of Tanzania. Kwa hiyo tuombe tena wakati mwingine kama atapata nafasi arudi, kama itakuwa ni klabu, kama itakuwa ni taasisi au chochote, lakini iwe inahusiana na mpira. Yaani sitamani kumpoteza Kidao kutoka kwenye mpira wa Tanzania, kwa sababu Kidao sio mtu wa kuwa na hofu kwamba atakosa sehemu ya kuajiriwa. Mimi naamini kabisa ni mtu ambaye akiamua kuajiriwa akakubali, basi watu wengi sana watakuwa na mhitaji kutokana na uwezo wake mkubwa alionao.
Tuzo Jembe, msimu umeanza, watu wamepiga pressure, TFF wametoka mbele, wametangaza tuzo ni Disemba, lakini hawajasema tarehe, wamesema tu Disemba mwanzoni. Tunazungumziaje swala hilo la tuzo kuchelewa? Lakini huku anaimba MVP ni Pacome Zouzoua, huku anaimba MVP ni Jean Charles Ahoua. Ulibahatika kuwa kwenye kamati za tuzo. Hebu tuweke sawa, mnaangalia vigezo gani vya kumpata MVP? Namba, performance, mafanikio ya msimu kwa maana ya timu kuchukua mataji na vitu vingine.
Actually ni kwenye kamati ya tuzo nilijiuzuru. Nilijiuzuru kwenye kamati ya tuzo kwa sababu nilikuwa nimebanwa na majukumu yangu mengine, nikaamua nijiuzuru. Lakini kwa mimi ninavyojua na vigezo wanavyofanya, kwa ninavyoona Ahoua ndio atakuwa MVP. Kwa vigezo kama utatumia zile tunavyofanya kwenye kamati kwamba amecheza mechi ngapi, amefunga mabao mangapi, performance yake ilikuwaje. Yaani unaona kabisa numbers kwanza huwa zina nafasi kubwa sana. Lakini kuna kujaga na vigezo vingine vile vya msaada ambavyo vinakuja ni kama nyongeza. Lakini tuache watu wa kamati. Lakini naamini mimi ningekuwa kwenye kamati ningepiga kura kwa Ahoua, ambaye umeona ningepiga kwa sababu namba zinambeba zaidi, lakini mimi hanifurahishi sana. Niliwahi kuambia kuhusu hili nafikiri, na mnapenda nirudie tu. Nisema mimi ukiniambia kwenye good performance na type ya mchezaji alivyo ukaniwekea Ahoua na Pacome, mimi nitamchagua Pacome. Sasa mimi ndio type yangu, nacheza, napenda mchezaji acheze namna ile kama ambavyo nimetoka kumzungumzia. Lakini ukirudi kwenye takwimu sasa, Ahoua anampiga Pacome mbali sana. Na kwenye tuzo ndio siku ya mwisho sasa unaweza ukashindwa kuelezea ukasema bana Pacome alikuwa anakimbia kuliko watu wote. Ila ndio umempa tuzo, na hii inaleta shida. Kwa hiyo kwenye takwimu unaona kabisa Ahoua ndio anakwenda kuwa MVP. Kwa hiyo tuwavumilie TFF, hawajawahi kufanya hivyo siku zote. Nafikiri labda hii mwingiliano wa CHAN pia umekuja kuvuruga vitu.
Chani ratiba.
Kwa hiyo tuwavumilie waje wafanye hizo tuzo, halafu mengine mambo tutaendelea. Unajua kwa wakati mwingine unabidi uwe flexible. Sio kwa sababu kila siku unapitaga hapo basi kwa sababu mkanda wako unafungiaga tundu la pili basi kila siku lazima ufungie tundu la pili. Kuna siku zingine una njaa hujashiba, tumbo hujapiga ubwabwa wako leo unafunga zaidi unaenda tundu la sita kule. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, nafikiri tuweze kuvumilia tu.
MVP kwako unamuona Ahoua?
Nilishasema.
Jembe, tumeona matumizi ya uwanja wa Mkapa, gharama zimetajwa, na Jumatano mechi ya ligi kuu ilichezwa kwa Mkapa, Alhamisi mechi ya ligi kuu, tukapumzika Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Kwa hiyo ukiangalia kwa wiki uwanja takriban umetumika mara 4.
Na Simba na Yanga washarejea pale.
Hii inaleta picha gani kuelekea kwenye maandalizi ya AFCON 27 na matumizi ya uwanja wa Mkapa?
Utakuwa uwanja wa nyumbani.
Tusije tukarudi tena nyuma kule.
Mimi ungeniambia ushauri wangu, ule uwanja ungetumika kwenye mechi za kimataifa, ule uwanja ungetumika kwenye mechi kubwa za ligi, mfano Simba na Singida, Simba na Azam, Yanga na Simba, Yanga na Azam. Mechi zile ambazo zinaleta idadi kubwa ya watu, ndio ingetumika, lakini kutoa nafasi ya uwanja ule kupumua kwa maana ya ubora. Sababu kwenye mechi hizi za Simba na Mbeya City, Yanga sio na nani, zinaweza kuchezwa kwenye uwanja wa KMC kama hivyo, yani mechi ambazo zinawezekana kuchezwa, afu tukakaa tukaangalia kwenye TV pia, ili tuweze kuulinda ule uwanja, kwa sababu pia tunautegemea kwenye mechi za kimataifa.
Pamba na Simba mara sijui hivi.
Kuendelea kuutumia kwenye mechi zote za ligi Kwanza ukienda kwenye mechi za ligi nyingine hazileti picha nzuri, kwa sababu inakuwa empty stadium, inapoteza hata ile maana ya mashabiki. Ukienda kwenye football ground kama ya KMC kidogo angalau idadi ya watu kama ni chache, lakini pale inaonekana kama wamejaa na wanaweza kupiga zile kelele na kuna ile raha ya.
Nilipata kuona
Kwa hiyo mimi ushauri wangu, hata kama Simba na Yanga wanaweza kucheza mechi zote pale kwa Mkapa, basi na wao wanaweza wakaangalia wakatokana ile jambo la kufanya vile kwa sifa kuonekana wamecheza kwa Mkapa. Kwa hiyo ni vizuri ukatumika kwenye mechi hizo mimi ambazo nimeshauri.
kizazi cha plastiki kimeshuhudia Yanga katika rekodi ya kumfunga Simba mara 6 mfululizo.
Yeah.
Historia hiyo haijawahi kupatikana.
Kwamba kufunga mara 6 mfululizo haijawahi kupatikana wapi sasa?
Yaani Yanga
Yanga alifungwa miaka 7 mfululizo, wafikia alifungwa mara ngapi ndani yake?
watu wanakataa hiyo rekodi yako hiyo. Siku ile ulisema, alisema hiyo Jembe hiyo rekodi yake ipata wapi ya mara 7?
Wanakataa si unaangalia tu.
Mitandao ilikuwa haijagundulika.
Haijagundulika, si juzi ipo.
Uliongea siku ile watu waka comment sana kwa Jembe umetoa wapi hizo rekodi Jembe?
Mimi ngoja mimi nikutafutia afu nije niishie. Ipo ya Yanga kufungwa mara 7 mfululizo. Kwani nyinyi hivi mnaangaliaga wapi?
Watu
Mnatumia kompyuta gani? CCN kompyuta ndio hiyo au mnatumia nini kwani?
Watu wanakataa, watu
mitandao haijagundulika
Unajua
wameziona 6
itakuja.
ni uvivu tu.
mfululizo hizo Jembe.
Ni uvivu tu, ni uvivu wa kutafuta kufuatilia. Na unajua sasa
Dizo mtakwimu yupo hapa anamwambia zipo.
Hizo zipo hizo.
zipo hata kipindi kile tulizishare, si ndio? Baada ya kuwa wameleta ubishi ubishi zilikuwa shared zile. Shida sasa hamtaki kutafuta. Hiyo sio haijawahi kutokea. Hiyo futa kauli yako, haijawahi kutokea, lakini turudi kwa Simba. Na wao Simba wanapaswa kuona aibu kwa sababu ikiendelea namna hii inaua thamani ya dabi ya Kariakoo. Ikiendelea namna hii inaua ladha ya dabi ya Kariakoo. Raha kufungana, kuna sare kidogo na nini, lakini kila siku uko unasema tu kidogo tuwafunge, kidogo tuwafunge, na yenyewe haipendezi. Kwa hiyo huu ni mtihani kwa wao Simba, wanapaswa walimalize ile ili warudishe hadhi ya dabi.
Kwa unawaahidi wa Tanzania kwenye page yako utashuhudia, utaposti mkeka wa mechi 7.
Ngoja nipate muda kwa sababu najua na nyinyi mnapenda utelezi mno. Yaani nyinyi mmekaa, wame Google, mna Google nini?
Watu wamegoogle sana Jembe, hawaoni, wamegoogle sana.
Simtafute tu, ni kuhesabu tu nyuma hapa, una Google nini hata sio ya kugoogle. Yaani hii inawezekana tu. Ngoja mimi nitaitafuta nikipata muda wangu.
80 na ngapi? Au 90 na ngapi?
Hiyo sio tena 80. Kwa nini unazungumza 80 ngapi zamani huko bwana? Hii tunakwenda nafikiri 90 ngapi kuingia 2000 tu hapa. Miaka 7 mfululizo. Nga nga nga.
Kuna ajira ziko wazi sasa hivi bwana. Kuna ajira hiyo. Kuna ajira hiyo katibu mkuu TFF, kuna ajira TRA, TRA United wanamtaka
Chelewa nataka nini?
Sio.
CEO TFF pale, hiyo CEO vipi? Nafasi hizo Jembe, watu wanatamani kuona kuna nafasi za uongozi.
Hautaniona mimi kwenye uongozi wa mpira.
Shida nini Jembe? Kwa sababu umekuwa mzuri kuzungumzia.
Hauwezi kuniona. Mimi ndio nimeamua niwe nazungumza tu. Lakini mimi nafanya, mimi mfano kama sasa hivi nalima, na kazi yangu pia kujenga, Jembe Builders, ndio nakuwa nafanya hivyo, naendelea na kazi yangu ya media kwa sababu hii ni kazi ya passion. Mimi nilivyo hivyo mpaka nitakufa nitakuwa mwandishi.
Kwa hiyo kazi hiyo,
Yaani Mungu akinipa miaka 5, 10, 20 ya kuishi 30, yani mimi nitabaki mwandishi mpaka nakufa. Na naomba Mungu anisaidie, yani mdomo ubaki hivi hivi. Kwa sababu najua saa zingine mdomo unawafurukuta watu kule na mimi ndio ninao tu kila siku hivyo hivyo. Unajua mimi nimefika hatua wale mashabiki ukitoa maoni halafu wanatukana. Sasa unajua sasa nikawa nimekaa hivi tunaambia mambo haya watu wangu mbona wako kimya? Hivi nikiwaambia nini hao wataanza kufurukuta tena. Nasema nawaambia. Nikishawaambia tu hao wanafurumuka wanaanza kuongea. Basi wanawamisi kwa sababu ni watu wangu. Na wengi wanasema ovyo kwenye mtandao ukikutana nao, mwanangu long time, na picha tunapiga. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa hiyo uwe mvumilivu.
ajira hiyo.
Ajira mimi bana hauwezi kuniona. Mimi kwanza, cha kwanza ni mwajiriwa na nimejiajiri. Kwa hiyo inatosha sana. Unajua mimi nimebakiza si miaka mingapi? Nafikiri nimebakiza miaka kama 4 nafikiri kufikisha 50.
Ndio utavaa jezi ya Simba.
Taitinga jezi ya timu naipenda.
Simba Sports.
Sasa kama kwa sababu kuna shida gani?
Au ya Mwanza ya Pamba.
Taitimba.
Pamba.
Wewe subiri, wewe vuta subra.
Kasi action hizo.
Ikifika nani hapo, taitinga jezi ya timu.
Jezi ya Pamba.
Pa napiga hiyo naipenda sasa hivi. Tikisika hivi naangalia na kuonyesha pale.
Ya Pamba.
Hapo unapiga zile za mbwembwe.
Au jezi za kuskani, jezi zetu za kuskani hizo.
Wanaskani kwa jezi wanaskani.
Hebu Jembe, cha mwisho tumesikia issue ya jezi feki na Yanga wametoa jezi mpya ndani ya msimu mmoja.
Yanga na Yanga wametoa jezi nyingine ndani ya msimu mmoja, wametoa jezi nyingine zikiwa na mdhamini mwingine. GSM hayupo sasa hivi, wamemweka anaitwa Nia.
Yanga wana jezi mpya.
Yes.
Ni zile zile lakini wamezibadilisha kitambaa, lakini pia wamebadilisha na kitambaa.
Wamebadilisha nini? Rudia tena, wamebadilisha nini?
Kitambaa ndo kimebadilika.
Na mimi sijaishika.
Kitambaa sasa hivi cha kung'aa.
Kuna mtu mmoja nilisema mimi kwamba nimeona kitambaa cha jezi ya Yanga ni kibaya. Yaani ukikishika na mtu akivaa inakuwa kama inataka kumbana hivi. Yaani unajua mtu kavaa jezi, yani anatembea unaona kama anabanwa hivi.
Mmoja akalalamika sana, unatuataki sijui na nini. Unajua kuna wale watasemaga Yanga yetu afu hana lolote kwenye Yanga. Yeye anakuambia Yanga yetu lakini hafanyi lolote. Unaona bana? Sasa yani yule mtu
Udhamini.
Kitambaa cha jezi.
nikamwambia yule mtu bana. Nikamwambia yule mtu mimi nilichokiona na wewe umechokiona labda ni tofauti. Lakini leo Yanga wamebadilisha nini?
Kitambaa.
Utadilisha mic bwana. Unaona wamebadilisha kitambaa. Kwa hiyo kwa kifupi tukubali kwamba Yanga kwenye niliwaambia wamebananga kwenye jezi. Kwa hiyo jezi haijawa nzuri. Na nikataka kuambia Mohamed Hussein kwamba mkikua na nyinyi mtakuwa ndio mambo hiyo. Kuna mkubwa hapo katulia ndio ametoka kuletewa na nini
Kwa hiyo kitambaa cha jezi kiko sawa.
Kitambaa cha jezi hakikuwa kizuri.
Sasa hivi kinang'aa sasa hivi cha Yanga.
Sasa hii sijaiona hiyo ya ini, sijui ini mimi sijaiona.
Hebu ingia IG hapo.
Yaani ini ni nini? Ini.
Nia. Kuna sponsor pale anapokaa GSM, sasa hivi wamemtoa GSM.
China si ya Kichina.
Imekaa hiyo nia. Sasa nia tujajua ni ya wapi. Lakini yupo pale ile sehemu ambayo ilikuwa imekaa Afrika GSM haipo sasa hivi, amewekwa huyo mtu.
Kumbe ni amewekwa nia.
Jezi mbili ndani ya msimu mmoja.
Nia ni kampuni ya wapi? Ndio Diadora ya Yanga sasa unasemea, si ndio?
Ndio mtengenezaji.
Sasa lakini GSM hajaweka hapa kama ile Jayrutty.
Yupo GSM kabaki yuko Jiboost.
Okay. Basi ni jambo zuri sana. Kwa hiyo mimi nafikiri sipendi kuzungumzia kitu sijakiona, lakini wapongeza kama wamebadilisha kitambaa, nafikiri walinisikiliza mimi. Kwa hiyo ni jambo zuri na lenyewe.
Neno moja kwa Issa Mbuzi na timu yake, wake kila msimu, yani kila msimu wao wanaanza na matatizo. Alafu bahati mbaya wanaanza na Simba Sports mechi ya tatu hii.
Na wakianza Super Sports wanakuwa pungufu, hawana watu.
Na kocha wamemtimua.
Kwa kweli wamemkondesha mbuzi. Mumeona kakonda, ameukaribia wewe ali mzuri yani. Unajua na hapo muona anaenda kuwa kama Dizo. Lakini mimi niseme ukweli, namuonea huruma Issa Mbuzi kwa sababu ni kijana wetu. Lakini cha pili, mmiliki wa ile timu mimi wasipendi ishuke daraja wala ipoteze. Makau ni Mtanzania. Kwa hiyo mimi natamani kuona wa vijana wa Kitanzania ambao wamewekeza kwenye mpira wasikate tamaa.
Wanufaike.
Wasije kuona kumbe kwenye mpira kuwekeza huku ni kazi bure tu. Kwa hiyo mimi kwa kweli wanasikitika sana Fountain Gate wakifungwa. Na namuona Mbuzi anapokuja mara wachezaji wao wana dozi sio wana nini. Yaani nimemsikiza Mbuzi. Sasa Mbuzi dozi zinahusiana na nini tena? Kwa hiyo kwa kweli kokote Mbuzi ulipo na kuonea huruma mdogo wangu na kupa pole.
Na jana amefungwa na Mtibwa goli 2.
Bwana tena umefungwa tena, nikasikitika kweli. Nianza kuangalia mechi moja ilikuwa 1-0. Baadaye tena nikasema hawa watasawazisha, mara wamefungwa la pili. Nafikiri tuombe dua. Mimi naamini kina Mbuzi baadaye watarudi, kwa sababu tena Mbuzi akienda kuwa msemaji wa timu ya daraja la kwanza au Makau akishuka daraja itakuwa sio jambo zuri. Kwa hiyo